Tumekuwa na OG. So tunaangalia wale ambao wamekuwa na post picha nyingi sana. OG ameachia picha nyingi sana.
Yes, nilikuwa na OG na tumekutana, tume vibe nini, unajua wasanii wanapokutana studio kila kitu chochote kinaweza kikatokea. Mimi napendaga kusurprise watu, siwezi kuambia kila kitu tulichokifanya, lakini nilikuwa pia na Sauti Sol, nilikuwa na Otile, Otile nilikuwa nika hang out naye kabisa. Nimekutana na wasanii wengi, Bahati, Willy Paul, bahati mbaya sijakutana naye hivi face to face, lakini pia tuli chat kidogo na nitaonana naye vile vile. Basi
Ngoma kazi inakuja. Lakini Ali, tubaki kidogo Mombasani eh.
yeah.
Sasa hivi ukapatiwa opportunity ya kufanya kazi na msanii Mombasa. So just one.
Yeah.
Nani uta Susumila?
Susumila. Susumila, usija kama amenifanyia kitu Susumila.
Susumila. Ah,
Nitafanya naye. Susumila, mwite Susumila.
Mwite, pigie simu mzee, pigie simu.
No, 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 sio sasa.
anashika.
Nitaongea naye baadaye.
Ewa, nilikuwa naangalia kwenye live ya kwako na baadhi ya watu toka pande za TZ ama plus 255 wanauliza kwa nini kwenye record label ya Kings hakuna mtoto wa kike, na in future do you intend to sign a female artist?
Yes. Yupo tayari.
Okay.
Yupo tayari, ni kumuintroduce tu na yupo muda mrefu.
Okay.
Sema napendaga kwanza kutanguliza wasanii, unapointroduce mtu afu aanza kuconcentrate naye afu bado mjampanga bajeti yake, vitu gani, strategy, jinsi gani mtapromote, kazi gani na vitu gani, yani jinsi gani na brand. Kwa hiyo bado yuko anabrandiwa, ili akiingia na kuwa tayari.
Aha.